Kiungo wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki amekata mzizi wa fitina juu ya mustakabali wake kufuatia taharuki iliyozuka miongoni mwa wapenzi wa soka baada ya posti yake aliyochapisha kwenye mitandao ya kijamii kuzua sitofahamu. Awali kiungo huyo raia wa Burkina Faso alichapisha taarifa ya kushukuru uongozi wa klabu hiyo, mashabiki pamoja na wachezaji wenzie kwa mafanikio walioyapata katika msimu uliomalizika, hali iliyopelekea wengi kudhani anaaga Yanga. Hata hivyo, Aziz Ki amejibu komenti ya mdau iliyosema, "Ashi Azizi, sasa kwenye posti yako usianze na maneno thanks, unatufanya tuhofie kuwa unataka kuondoka." Akajibu komenti hiyo, Ki ameandika, "Nawashukuru kwa sababu ni jambo dogo sana ninaloweza kufanya kuwashukuru ninyi ambao mnanisaidia kila siku, sio kwa heri, niko hapa msijali." Posti iliyozua sitofahamu ilisomeka, kila kitu kiliwezekana, shukrani kwenu wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na hasa ninyi mashabiki, wapendwa wangu, familia na pia kwa baraka za Mungu mwema. Kwa mara nyingine tena asante kwa uaminifu wako, msaada wako, imani yako, umenipa mengi katika msimu wote. Vilevile, shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeiondolea klabu ya Yanga adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya klabu hiyo kurekebisha upungufu uliojitokeza katika uhamisho wa mchezaji. Klabu hiyo ilikuwa haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Tayari Young Africans Sports Club imeingiza uthibitisho wa malipo hayo katika mfumo, hatua iliyosababisha ifunguliwe. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF imeongezeka kuwa hata hivyo, klabu hiyo bado inakabiliwa na adhabu nyingine ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kushindwa kesi ya madai dhidi ya mchezaji Lazarus Kambole, raia wa Zambia, ambaye alifungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizo ya mishahara na kuvunjiwa mkataba.